Baada ya kikao kizito kwelikweli na waandishi wa habari kwa siku ya jana ambapo kilifanyika saa 8 mchana katika hoteli ya kimataifa, nikizungumzia hoteli ya Serena Hotel iliyopo Posta jijini Dar es Salaam, Tanzania. Kikao hicho kimeongozwa na afisa habari wa mabingwa wa kihistoria, nikizungumzia afisa habari wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans ambapo makao makuu yake yapo Jangwani jijini Dar es Salaam, Tanzania. Hapa si mwingine bali namzungumzia Bwana Ali Shabani Kamwe. Mambo ni makubwa kweli kweli katika hatua hapa na pale, tulishuhudia alivyoongea mengi kuhusu swala zima la mechi ya kimataifa ambayo ni hatua ya kwanza kabisa, nikizungumzia mkondo wa kwanza kabisa ambapo utafanyika katika dimba la kwa matajiri wa Azam Chamazi Complex jijini Dar es Salaam, Tanzania, ambapo itakuwa ni siku ya Jumapili. Tutashuhudia mtanange mzito kwelikweli, ambapo tutakutana na Asas Djibouti, na nikizungumzia hawa ni maziwa ndani ya ligi ya mabingwa, na of course mechi zote zitachezeka hapa. Jumapili hii watacheza Chamazi jijini Dar es Salaam, Tanzania, lakini pia Jumapili ijayo watacheza pale pale Chamazi jijini Dar es Salaam, Tanzania, kutokana na uwanja wa kule Azam, I mean kule Asas Djibouti, of course haujakidhi vigezo vya CAF chini ya Patrick Motsepe. Niko hapa na full package, tutamzungumzia Hafiz Konkoni kutokea Ghana ambapo anapotokea Bernard Morrison, lakini pia tutamzungumzia bwana Pacome Zouzoua yeye kutokea Ivory Coast, tutamzungumzia naye, lakini pia mwingine tutamzungumzia Maxi Mpia Nzengeli, ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na status kubwa kweli kweli toka watue Tanzania. Maxi Mpia jina lake limekuwa likiimbwa kila siku, wengi wamekuwa wakimtakia mema kutokana na ubora wake, umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli. Of course binafsi mimi nimekuwa nikimrespect kwa kile ambacho amekifanya, kimekuwa kikitake over like never before katika mitandao ya kijamii. Of course kongole kwako Maxi Mpia Nzengeli kwa makubwa ambayo umeyafanya, na nikupongeze kwa sababu endelea kufanya hicho kitu, kitakuwa ni very good kweli kweli, kwa sababu umekuwa ukifanya vizuri na nimependa kwa sababu ukiangalia the way anavyocheza amekuwa akiwachekecha kweli kweli mabeki, lakini pia Yao Kouassi naye amekuwa yumo ndani yake na amekuwa akifanya vizuri kweli kweli na ushindi wote utauleta. So tutamzungumzia Hafiz Konkoni, tutamzungumzia Maxi Mpia Nzengeli, Pacome Zouzoua, lakini pia bila kumsahau Yao Kouassi Attohoula. Of course hili ni zao kutoka ASEC Mimosas. Kabla sijaendelea, ngoja kwanza nikusalimu. Mambo vipi mdau wa soka? Matumaini yangu upo salama kabisa, nami pia niko poa, mambo inaenda barabara kama kawaida. Niko hapa nimeketi kuzungumza nawe popote ulipo duniani, kwa sababu Rich Sports imekuwa ni sehemu pekee ya kuzungumza habari ambazo ni ukweli na uhakika takriban 100%, kwa sababu tumetoka Rich Sports mpaka tunaelekea Rich Media. Of course ni tunaendelea kuimprove mambo mdogo mdogo, sio mchezo kweli kweli. Karibu sana tuzungumze michezo popote ulipo duniani, kwa sababu nikwambie kwamba subscribe kwa wingi. Yes, kwa sababu tumekuwa tukizungumza ukweli na uhakika takriban 100% popote ulipo duniani, iwe kwenye simu ya kiganjani, kompyuta au laptop. Sasa na tumetoa fursa kwa Mtanzania utuambie unatazama kutusikiliza kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa tuambie tu mkoa gani, lakini pia kama upo nje ya Tanzania pia usiofu bana, tuambie unatazama kutusikiliza kutoka nchi gani, na sisi pia tutaketi chini katika kiti chetu na kupitia maoni yenu mmoja baada ya mwingine na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Sasa tuende kazi bana. Nadhani nafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya mabingwa wa kihistoria, mabingwa msimu uliopita, mabingwa ambao wameng'ara sana, mabingwa ambao ni mara 29, mabingwa ambao wametamba sana katika makombe yote, lakini pia bahati mbaya tu wamepoteza kombe la Ngao ya Jamii ambapo lilifanyika pale Tanga Mkwakwani. Tulishuhudia mechi ambayo ilikuwa ni ya kibabe sana, dabi ya Kariakoo ambapo ilikutanisha Yanga Sports Club akiwa nyumbani, lakini pia ikimkaribisha Simba Sports Club pale Tanga Mkwakwani, ambapo Simba waliibuka ushindi kwa upande wa penati. Lakini pia mbali na hapo, ubora ambao Dar es Salaam Young Africans wameonyesha katika kipindi cha dakika 45 za mwanzo, lakini pia kipindi cha dakika 45 za pili ambapo jumla yake ni dakika 90, wamemchakaza kwa kweli mnyama, lakini pia ushindi umepatikana pale kwa upande wa penati, na of course tulishuhudia video ambayo iliposti bwana Haji Sunday Manara ikionyesha kwamba Simba Sports Club wametumia vimbola. Hii ni mara baada ya ushindi wao, kwa sababu Galao lilikuwa limepita pale kule Tanga, mitaa ya benki moja hivi siwezi kuitaja, lakini pia kuna nazi ilivunjwa. Hiki ni kiashiria cha kwanza kabisa Simba akiwa ametumia nguvu za giza katika mchezo. Ndio maana ukijaribu kuangalia kila wakifanya uwezo Dar es Salaam Young Africans kufanya kushambulia lango la Simba Sports Club kumekuwa kukishindikana. Lakini pia thibitisho zaidi limetolewa na aliyekuwa msemaji wa klabu ya mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Young Africans, lakini pia msemaji mwenyewe Ali Shabani Kamwe wametoa kuhakikisha kwamba lazima watetea timu yao ambayo imekuwa ni miongoni mwa timu ambazo zimekuwa na status kubwa kwelikweli na ubora ambao umeufanya umekuwa na nyakati nzuri kwelikweli. Of course makubwa yamefanyika, wengi wamesikilizia, je, ligi inakuwaje katika msimu mpya kabisa, msimu 2023 2024. Macho yamekaa wazi kusikilizia nani ambaye atakuwa mshindi na atakuwa ambaye atakuwa ni kidedea ambaye atahakikisha kwamba lazima safu zikae open kweli kweli, kwa sababu msimu unaokuja, nikizungumzia msimu mpya kabisa, msimu 2023 2024, kumekaa chonjo kweli kweli, na wengi wamekuwa wakisikilizia nani ambaye atakuwa ni mbabe kweli kweli katika msimu unaokuja. Ngao Jamii wameidaka Simba Sports Club ambayo imezaliwa mwaka 1936 kunani katika makombe yajao kabisa, nikizungumzia kombe la Azam Sports Federation, lakini pia nikizungumzia kombe la NBC Premier League, nani ambaye atakuwa ni mtaalam na atadaka ile kombe. Kumbuka Dar es Salaam Young Africans wanahitaji kurudisha kisasi katika makombe haya mawili licha ya kuwa Ngao ya Jamii wamekosa. Sasa kubwa zaidi swala zima la afisa habari wa klabu ya mabingwa wa kihistoria, jana alizungumza mengi kuelekea katika mchezo wa Jumapili wa Asas Djibouti ndani ya ligi ya mabingwa katika hatua ya kwanza kabisa. Dar es Salaam Young Africans wanakutana ndani ya ligi mabingwa mara baada ya kutamatisha fainali yao ambapo walifanya vizuri kule USM Alger, ambapo walikuwa ni washindi wa pili wakiwa wamekamata medali kweli kweli, medali za CAF. Sio mchezo kweli kweli, ni timu pekee ambayo imekamata medali za CAF ambapo ni sifa mojawapo. Hata Nkane naye amekamata medali za CAF. Kubwa zaidi swala zima amezungumziwa Hafiz Konkoni ambaye ni miongoni mwa mastrika ambao wamekuwa na status kubwa kweli kweli ama top scorer katika nchi ya Ghana, lakini pia Ivory Coast MVP, Mr MVP Pacome Zouzoua, lakini pia bila kumsahau Maximpianzengeli na Yao Kouassi ambaye ameotesa katika upande wa kulia Simba Sports Club. Naambia kwamba Chama Aliama, Miquissone Aliama sio mchezo kweli kweli, ni mmoja tu Yao Kouassi Attohoula ambaye yeye aliotesa kweli kweli klabu ya Simba Sports Club. Sasa wamesemekana kwamba hao vijana ndio wataleta ushindi ama watafunga magoli mengi. Hii ni according to afisa habari wa klabu ya mabingwa wa kihistoria, kwa sababu amefanya makubwa kweli kweli. Ukiangalia ndio afisa habari ambaye ni kijana na amefanya mazuri. Of course, pongezi kwa Dar es Salaam Young Africans. Kubwa za swala zima mlizungumzia ndio huyo kwamba watafunga magoli mengi katika msimu mpya kabisa, na of course Jumapili Asas Djibouti ama maziwa watachipika kweli kweli katika uwanja wa nikizungumzia uwanja wa pale Chamazi Complex jijini Dar es Salaam, Tanzania. Maoni yako ni yapi mashabiki yangu? Niache katika upande wa comment, nami nitaweza kupitia maoni yako na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Naitwa Presenter Rich. Subscribe kwa wingi, share, like na comment.